Unajikuta wewe katika maisha ya dhiki bila ya kujitambua, kumbe umemwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, umemwasi, umeingia katika vitu ambavyo haukustahiki wewe, haukustahiki kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anna liljihadi fil islami, hakika hii jihadi katika Uislamu ufukan, hii ina mapande makubwa sana, wasian, yaliyokunjufu, mapana kabisa, wanitaqan, na kanda shasian, ambazo ziko mbali mno kabisa. Wa huwa anwai mutaaddida, nazo ni katika anwai hii kalima jihad ni katika aina zilizokuwa mbalimbali nyingi mno. Kalima jihad binafsi, jihadi kwa nafsi, walqalb, ya moyo, wadawati, na kulingania, walqaul, na kauli iliyokuwa njema, walbayan, na ubainifu, wasaifi, na panga, walyad, na mkono, walmal, na mali, walqalam, na kalamu. Angalia, tazame maaina hayo tu, hatuendi mbali sana, tuingie sasa, sio tuyachambue hayo. Hatuna nafasi ya kuishi katika nafasi kama hizo, afu na sisi tukahesabika tumefanya kazi ya ziada. Unaikumbuka hadithi inayosema man mata, yoyote atakayekufa, walam yaghazu, na hajapigana vita, walam yuhaddith nafsahu, hajaizungumza nafsi yake kuhusu habari ya vita, hajaizungumza nafsi yake, mata ala shu'batin min an-nifaq, atakufa na sehemu ya unafiki. Na mnafiki anasemaje Mwenyezi Mungu? Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari, mnafiki anapata moto wa chini kuliko kafiri. Mnafiki anapata moto wa chini kuliko kafiri. Kafiri anakuwa juu yake, mnafiki anakuwa chini, kwa sababu Uislamu hauendi kwa sababu ya wanafiki. Sisi tunao katika mambo yetu ya dini, alafu baadaye wao wanakuwa wanaharibu, lakini kafiri haingii humu ndani msikitini, anakaa nje. Wa innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali, tuwe watu wa kweli, tuwe watu wa kweli ili tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo wa huwa anwa'un mutaaddida bin-nafs wal-qalbi, kama ilivyokuwa tumezitaja hapo, wad-da'wati wal-qawl wal-bayan was-sayf wal-yadi wal-mal wal-qalam, kama alivyofanya maimamu kama Imam Ahmad ibn Hanbal, alifanya Imam Shafi Muhammad ibn Idris Shafi'i, kama alivyofanya na wengineo kina Imam Malik yao, kama walivyofanya kina Abu Hanifa, wote wamefanya kazi. Kalima hiyo wameitumia, lakini waliitumia kwa moja katika hivi alqalam, kwa elimu. Kuna elimu na qalam, wameandika matabu tokea miaka hiyo mpaka leo, kwenye karne bora zile alizosifu Mtume ndio wamezuka watu hawa, karne bora, miaka 300 ya mwanzo. Mtume anasema khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora karne bora kabisa ni hizi karne ninazoishi mimi, miaka 100 ile aliyoishi Mtume yote ile, halafu ile 100 inayofuata ile, halafu ile 100 inayofuata. Kwa hiyo ile miaka 300 ile ndio karne bora zile. Sasa hivi tuko 1400 na wametoka watu hawa karne tatu bora, wamefanya kazi ya ziada au jihadi waliokuwa wametumia, miongoni mwa jihadi waliokuwa wametumia ya kalamu, maandishi. Kuna matabu makubwa makubwa ya maimamu hawa, wamekusanya hadithi, wametufunza elimu za fiki, wametufunza balagha, wametufunza mantiki, wametufunza safa, wametufunza nahwu, wametufunza usuli alfiqi, usuli alquran, yani mambo tele mabwana wa kina Shafi'i. Tunazama tu hivi, tunaogelea tu kwenye mafani, tunasoma, wametulia. Dini yetu ipite hapa, masheria hayo makubwa makubwa dini yetu ipite hapa, mafatwa hayo makubwa makubwa dini yetu ipite hapa. Wameitumia vizuri kalima aljihad, neno jihad. Umeelewa? Sasa hivi hapa umechukuliwa mlango umefungwa, umefungwa kabisa kabisa kabisa. Unaambiwa ukilitamka jambo hili unaonekana kama wewe ni adui. Sasa sikiliza hivi tunavyoleka saa, alafu jitizame wewe mpanda mapapai, jitizame wewe mlima mpunga, jitizame wewe unasomesha Qur'an, jitizame wewe unasomesha skuli, jitizame wewe mtu wa mazoezi, wewe jitizame wewe katika manyanja haya yaliyokuwa yamewekwa. Maanake tumeambiwa anna lil jihadi, kwamba hakika hii jihadi, kalima jihadi fil Islam, katika Uislamu, ufukan, ina mapande mapande yaliyokuwa makubwa sana, tena wasiani yaliyokuwa makubwa makunjufu kabisa.
Yamewekwa haya ili upate ufahamu vizuri wa nitaqan shasian, tena sio kwamba yameisha tu, na makanda kanda zile, alafu shasian zilizokuwa ziko mbali mno. Kwa hiyo kila mmoja hapa atajitizama nafasi yake, vipi ataweza kunyanyua Uislamu kwa ile nafasi aliyokuwa nayo. La sivyo utashindwa mpaka na kina Abu Jahal, utashindwa mpaka na kina Abu Jahal. Kwa hiyo walisan bado inaendelea ile yale makanda yale, anasema walisan walqudwati alhasana watarbiyati salima. Haya yote ni katika yale mawanda makanda yake yale yote haya, ulimi, walqudwati alhasana, kuwa mtu kigezo kilichokuwa kizuri, ana uwezo mzuri, afu ni kigezo chema, watu wasema ah, mashallah, ningekuwa kama mtu fulani, namna vile maisha anavyoishi. Yani wewe unakuwa kigezo chema katika jamii. Yote mawanda yake hayo. Wa tarbiyati as-salima, na malezi yaliyokuwa hayana upungufu, yaliyokuwa manyoofu, yaliyonyooka, masafi kabisa. Wa huwa kama qala al-alamatu Ibn al-Qayyim, mmoja katika wanafunzi wakubwa kabisa wa Ibn Taymiyyah, mabwana, ana maneno haya hapa, anasema rahimahullahu ala, anasema maneno haya Mwenyezi Mungu amweraze amrehemu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ya kwamba hili kalima aljihad lilikuwa tunalizungumza hili amelifanya arba'i maratib, ameliweka katika madaraja manne. Hili lilikuwa tunalisoma, ameliweka katika madaraja manne. Awaluha, daraja la kwanza kabisa, anasema jihadu nafsi ala alilmi annafi. Sio nzuri, si umesoma umefika chuo kikuu, wewe una degree profesa, tunaitaka hiyo elimu yako wanufaike Waislamu na Uislamu unufaike, utakuwa umefanya kazi moja kubwa sana. Wanufaike Waislamu na Uislamu unufaike kwa hiyo elimu uliokuwa nayo, uwe profesa, kwa maana profesa wa kweli, iwe ndio sababu ya kuingia katika janna kwa ule profesa wako. Si una ujuzi fulani wewe, watu hawana, utoe ujuzi wako kwa ajili ya Mungu, wanufaishe ndugu zako wa Kiislamu katika huo ujuzi uliokuwa nao. Wewe utakuwa umefanya kazi hii hapa tunaizungumza, darsa hii utakuwa umeelewa vizuri sana na utakuwa umeishi vizuri katika darsa hii. Sikiliza kwa makini, jihadu nafs ala alilmi annafi, jihadi ya nafs ala alilmi nafi, kwa yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku elimu yenye manufaa, sio elimu ya uchawi, sihri, sio elimu ya uchawi ukawa unawadhuru watu, ukawa unawadhuru watu, sio elimu yenye manufaa. Unaishi kwenye elimu yenye manufaa, wal amali salih, na matendo yaliyokuwa mema mazuri. Wa huwa nuqtatu albidayati, nayo hiyo ndiyo pointi ya mwanzo kabisa lijihadi al-a'dai. Hii hapa jihadu nafsi, kupambana nafsi kwa elimu yenye manufaa. Kwanza usome bwana, kwanza usome. Unataka kufanikisha ibada zako zote usome. Juzi nilikutoleeni mfano hapa, na watu wengi sana wanaswali lakini ibada hawajui. Sala ukitaka kumwambia kila neno analolisoma katika sala aliweke tafsiri, basi atashindwa kulitafsiri. Wewe muulize tu, wewe kila siku unasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ukiporomoka chini, hebu niambie nini maana subhana rabbiyal a'la wa bihamdi? Basi wallahi kama tunaanza sasa hivi swala ya Isha leo, tuanze tunafunga milango, tutapata katika huu msikiti tutapata watu 30 waliobaki wote hajui. Lakini akuuliza kusali, umwambie tu subhana rabbiyal azim wa bihamdi, nipe tafsiri hasa ya maneno haya, hajui, na mpaka anakata roho, mpaka anakata roho, hajui, kwa sababu katika huu mlango yeye hajaufungua vizuri. Kasikia mlango huu wa aljihad, akaona mlango wa jihadi kutoka nje kwenda kufanya fujo tu. Kumbe alitakiwa apigane na nafsi katika swala zima linaloitwa la ilmu, la kusoma, kumtambua Mwenyezi Mungu na ajue ibada zake. Mpaka leo kuna watu hawajui kujitoharisha janaba, mpaka leo hajui kujitoharisha janaba, mpaka hivi leo ninavyokuambia hajui mtu wala kujua janaba ni nini. Atakwambia tu janaba si maana yake yale ni manii ndo janaba, manii atakwambia ndo janaba, manii atakwambia yale aliyotaja Mwenyezi Mungu, alam yakun nutfatan min maniyyi yumna, yale basi atakwambia janaba si manii.
Kaacha mlango huu uliokuwa umefungwa kabisa, ukasababishwa mpaka akachanganya changanya zile akili zake, akaona hastahiki yeye kuusoma mlango huu wala kuujua. Na tumesema tunaanza kidogo kidogo kufungua kidogo kidogo, tupate tuweze kuufahamu mlango huu. Jihadu nafsi ala alilmi nafi, wahyi wa mwanzo ateremshiwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenye pango la Jabal Hira, anakutana na kiumbe anaitwa Jibril alayhi salatu wasalam, anamwambia ikra ya Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, mimi bana sijui kusoma, ma ana biqari, mimi sio msomaji, sijui kusoma. Jibril anambia ikra, soma. Asema ma ana biqari, mimi si msomaji, sijui kusoma mimi. Akamwambia tena mara ya tatu, ikra, soma. Na kakaa kule Mtume kakaa alikuwa anafanya nini? Mtume ilikuwa ndio kawaida yake. Alipotumia umri wa miaka 38 Mtume ilikuwa ni nafsi yake anaona dhiki, watu wanakuwa wajinga, watu wanaabudia vitu ambavyo vilikuwa havistahiki kuabudiwa. Hajakuwa mtume bado, lakini makuzi yake Mtume tokea alipokuwa mdogo, makuzi yake ya kijitu kizima, alikuwa hana mambo ya kitoto, tabia zake zilikuwa njema, ana fikra za watu kuokoka, akiona watu wanafanya vibaya yeye anaumia. Basi akawa anaamua kujitenga, anakaa kwenye jabali hili, anajikaa huko siku nenda siku 20 30, anakaa kwenye pango la Jabal Hira, anapelekewa chakula na mkewe Mama Khadija, Mwenyezi Mungu amwe radhi. Mama Khadija anampelekea chakula, na siku nyingine anachukua Mtume anakwenda mwenyewe kule, anakaa siku nyingi, afika 20 30, afu anarudi kuja kuchukua chakula. Lakini alipokamilika umri wa miaka 40 anakabidhiwa sasa heshima kubwa ya utume. Jibril akamwendea kwenye lile pango la Jabal Hira. Mtume alikuwa katulia, anamuona mtu hajapatapo kumuona, ndio anamwambia ikra, soma. Anamwambia ma ana bikari, mimi si msomaji, mimi sijui kusoma. Soma nini? Sijui kusoma mimi. Ikra mara tatu. Alafu akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Ikra, soma. Wa rabbuka al-akram, na Mola wako ni karimu mno. Al-akram ni karimu mno. Khalaqa al-insana, sio khalaqa al-insani, khalaqa al-insanu sivyo, khalaqa al-insana. Al-insana anakaa nafasi ni maf'ulun bihi, amemuumba mwanadamu, ndio ameumbwa. Khalaqa al-insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, akapewa aya tano zile. Wahi wa mwanzo anaambiwa afanye nini? Asome. Enda kucheza karata, enda kukaa unacheza karata, hiyo sala haujaimaliza kusoma. Nikatoa mfano mwingine, nikasema hivi sasa hivi tuseme atoe mtu mtihani, aseme mtu kati ya udhu katoka nyumbani kakanyaga kinyesi cha binadamu, kati ya udhu akuja zake msikitini, udhu anao hana, basi tunaweza tukamaliza msikiti mzima, kila mmoja sasa hana udhu hapo hapo, hana udhu hapo, bwana maalim hana udhu hapo, kakanyaga maji ya mvua yale matope matope, karo imechimbuka chimbuka, kanyaga mahali, akuja zake kusali sala asubuhi. Na akifika hapa imamu ndo anamkuta ziko aya tatu zimebakia za mwisho mwisho, na yeye anazitaka vipi? Udhu anao hana? Basi jawabu nusu ya watu watakwambia maalim hapo huyo hana udhu. Ni kweli hana udhu huyo? Kwani tukiwa tunasoma siku ya Jumanne hapa tukikaa darasani, swala la kukanyaga mavi ni swala ambalo linamtengua mtu udhu, bali huyo atakuwa ana najis, kakanyaga najis, atatakiwa asafishe mguu wake, na yale maji ya mvua matope yale, atakuwa ana uchafu, anatakiwa asafishe ile miguu yake kwa maji, apanguse, aingie asali. Ndivyo tunavyofanyizwa hivyo Waislamu, hatujui kitu katika dini yetu, hatujui. Basi kishindo hiyo damu, ndio kumwambia akatokezea mtu akamchinja, akamwaga damu hivi, damu zikamwendea katika mkono, vipi udhu anao hana? Basi akimtejelea damu hivyo, damu hivyo, damu hivyo, damu kamchinja hivi, damu inatoka kwenye damu, akimtajia hivyo anaanza pale moja kwa moja anatoa fatwa, anatoa fatwa pale pale. Njoo tukae darasani hapa utizame, sikiliza hivi sasa. Na ukaenda kumuuliza mtu nje, atakujibu kama hivyo ambavyo nilikuwa nimekwambia, atakwambia hapo udhu hana. Kwa nini? Kwa sababu kakanyaga kinyesi kile. Atakwambia udhu hana. Na yale matope atakwambia hapo maalum udhu hana. Kwa nini kakanyaga matope? Ni kweli udhu anao, kwa sababu si vile vitu alivyovikanyaga sivyo vitu vyenye kutengua udhu. Hii tunatoa mifano ya kuonyesha namna gani umuhimu wa kuja katika madarasa kuijua dini yetu. Ndio huo mlango nimesema uliokuwa umefanya nini? Umefungwa, mlango muhimu sana wa Waislamu kuujua mlango huu umefungwa. Kumbe una mawanda bwana, mawanda.
Una nyanja ambazo tulikuwa tukizifanyia kazi tunapata mafanikio kweli kweli. Kwa hiyo tunamwabudu Mwenyezi Mungu kibubu sasa hivi hapa. Watu wengi hapa wanamwabudu Mwenyezi Mungu kibubu sana. Unamkuta mtu kasali kofia kafunika pomo lake la uso lote lote, kafunika, kajifunga kilemba pomo lake la uso lote, kaliondoa sasa, kafunga kilemba. Tahadhari hana. Na mwingine kama anatia udhu, kuna sehemu haijaingia katika mguu, haijaingia, ukimwambia wewe bwana, mbona mguu wako kidogo hapo hauna udhu, haujaingia udhu, basi ataenda kutumwagia maji tena upya kule, maji ataenda kutumwagia upya, anaanza kwenda kutia udhu upya kule. Ndio tumesema mlango huu umefungwa bwana, umeona? Ndio tukaambua mawanda mpana, mlango huu mpana. Tuko kwenye elimu, tunafahamishana kwenye elimu tu hapo umuhimu wake, ambapo ndio jambo lilikuwa tumelidharau, lakini ndio wahi wa mwanzo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaambua iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kuonesha kwamba na sisi tulikuwa tunatakiwa tuingie katika swala zima la kusoma. Huyu Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ndo anazungumza zile maratibul jihad, anazigawa vile vigawanyo vyake, anaviweka sawa. Anasema awaluha jihadu nafsi ala alilmi annafi wal amalu salih, na matendo mema, matendo mema.